Wakufunzi wa chuo cha mafunzo wametakiwa kuufanyia kazi mtaala mpya kwa lengo la kuwafundisha maafisa na wapiganaji ili kuwa bora na kwenda na wakati kwa kufuata misingi ya haki za binadamu. Ameyasema hayo kaimu naibu kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar SACP Daudi Anthony Luswaga katika ufunguzi wa kikao cha kujadili rasimu ya mtaala mpya kilichofanyika katika ukumbi wa chuo cha mafunzo Kilimani. Amesema wataalamu hao wanapaswa kujadili mtaala huo ili kupata kitu kilicho bora kama wanavyokusudia.
Tumekuteueni wajumbe ambao umehudhuria hapa. Tumeteua wajumbe, yani wataalamu wanaohusika na ufundishaji, lakini vile vile ni uwakilishi wa chuo cha mafunzo, kwa sababu huu ni mtaala wa chuo cha mafunzo na hii rasimu itakuwa ni ya chuo cha mafunzo nzima. Kwa maana tumechukua kila kitengo, kila mwakilishi kutoka sehemu husika. Ninachokuombeni wajumbe wa kikao hichi, tuijadili rasimu ambayo itakuwa iko mbele yetu kwa madhumuni ya kuiboresha ili iende na wakati wa sasa. Lengo tutakapofika wakati wa kuitumia katika chuo chetu cha kufundishia maafisa na wapiganaji Hanyigo Mchana, tupate maafisa, maensio na wapiganaji ambao watakuwa wanaenda na wakati wa sasa. Lakini kikubwa zaidi, sisi tunahusika zaidi na kazi yetu ya msingi ya chuo cha mafunzo ni urekebishaji tabia za watu. Kwa hiyo katika tunapofanya kazi yetu ya urekebishaji wa tabia katika kazi zetu za kila siku, tujikite zaidi katika misingi ya haki za binadamu. Haki za binadamu ndio mwongozo mkubwa wetu sisi wa haki zetu za shughuli zetu za kila siku. Tuliandaa utaratibu wa kuchukua wajumbe wa kikao hichi kutoka ndani ya taasisi yetu ya chuo cha mafunzo, lakini pia kuna wajumbe tumewaalika kutoka nje ya chuo cha mafunzo.
Naye afisa kutoka mamlaka ya mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Wazai Hamza Nyange, amesema mbali na kutoa kozi za ufundi, pia wanatoa mitaala mbalimbali kwa lengo la kuwafundishia wanafunzi wao na kuwapongeza chuo cha mafunzo kwa jitihada za kuandaa mtaala ambao utawasaidia kujiimarisha katika utendaji wa kazi na kuwataka kuufanyia kazi katika maeneo yao.
Kwa hiyo kwa chuo cha mafunzo kuanzisha huu mtaala, kwanza wamefanya jambo zuri, kwa sababu unapomfundisha mtu ni lazima uwe na mwongozo, mwongozo ambao utakaofuata. Kwa mfano, wanafundisha maafisa, wanafundisha maaskari wa kawaida. Kwa hiyo maaskari wa kawaida watakuwa na mada zao, watasoma hapa na hapa mpaka hapa kwa wao, lakini ukienda ngazi ya maafisa inabidi waongezee kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo kuandaa huu mtaala, mimi nahisi ni kitu kizuri sana ambacho kitawasaidia hata wakufunzi kusomesha kwa urahisi.
Kwa upande wake, mrakibu wa polisi Zanzibar SP Hamza Idrisa Khatib amewapongeza chuo cha mafunzo kwa kufanya uamuzi mzuri wa kuandaa mtaala ambao utawasaidia maafisa na wapiganaji kujua mambo mbalimbali na kuwa bora zaidi katika kazi zao.
Jambo la mtaala kwa kweli ni jambo jema, ndio kitu ambacho ni wasema roadmap, ni mwongozo kuhakikisha kwamba unazalisha askari ambao wanaendana na wakati. Kwa hiyo ni kitu kizuri hasa hasa kutushirikisha kama polisi, kama ukiona kwamba kwenye historia tulikuwa ni chombo kimoja, lakini baadaye tukawa tuko tofauti, kwamba polisi ipo kwake na vyuo vya mafunzo vipo kwake, lakini kwa ujumla wake mambo mengi yanafanana. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema kutualika hapa ili tuweze kutoa utaalamu wetu kuhusiana na jambo hili.
Kikao hicho cha siku mbili ambacho kina lengo la kujadili na kubadilisha mtaala kwa lengo la kuwa na mbinu za kisasa katika utendaji wa majukumu yao ya kila siku.